Vitu mingi. Yeye amekuwa nini? Yeye anaita watu one term. Yeye ndiye one term MP. Yeye alichaguliwa term moja MP, na hiyo term kabla kumalizika hakuwa hata chairman wa kamati, hakuwa hata chochote kule bungeni, alikuwa backbencher. Mimi nimekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate, yeye ni one term MP. Na hiyo kisirani ndio alituletea, ndio akapewa kiti. Alileta maandamano. Chama chetu cha UDA kilienda kikaketi chini kikasema hafai, lakini akatuletea kisirani na tulikuwa tunataka kushinda. Akaleta maandamano, akaanza kuimbisha wananchi, no Rigathi no Ruto. Sisi tukaona kwa sababu sisi ni watu werevu na sisi ni watu waungwana, hakuna haja kuvurugana na huyu mtu alafu tushindwe kupata serikali. Mimi nikaenda kuwa waziri, na siku ile mimi niko waziri, mimi sikuvuruga yeye. Wakati ako deputy president, mimi sikuvuruga yeye. Mimi nikaenda kufukuzana na Al-Shabaab. Mimi nikaenda kupigana na bandits huko North Rift. Mimi nikaenda kupigana na cartels ya passport. I was a busy man. I had no time to compete with anyone because I believe hakuna kazi kubwa, hakuna kazi ndogo. What makes a difference is the effort you put in the work that you've been given. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo wewe ndio umejitoa kwa kiti, unaenda kutukana rais, unatukana wabunge, unatukana magavana. Saa hii haujatusaidia, haujaleta hata barabara moja, haujaleta mradi hata moja ya maji, haujaleta stima hata moja. Saa hii ndio unakuja na kimbelembele kutuambia ati sasa wewe ndio utaamua nani atakuwa mbunge wa Mbeere North. Ni yeye ataamua ama ni nyinyi mtaamua? Nani ataamua mbunge wa Mbeere North? Ni yule jamaa ama ni nyinyi? Ni yeye ama ni nyinyi? Wacha nione wala anasema sisi ndio tutaamua ule mbunge. Kwa hivyo mimi nataka nijibu hiyo ndugu yangu. My brother, tuheshimiane. Na nimekuonya siku mingi, uwezani na mimi. Mimi nimepigana vita mingi sana, we ni mtu mdogo. You are a small man. Stop calling me sijui mfanyikazi wa nani. Mimi sio mfanyikazi. Mimi ni deputy president wa Jamhuri ya Kenya jameni. Na wewe hakuna kampeni ulipigia William Ruto. Siku ile mimi nilikuwa na kampeni ya William Ruto. Mliona Rigathi Gachagua akikampenia William Ruto hapa? Wewe ulijiingiza hapo mano. Tumekuwa na viongozi wengi wa Kikuyu, viongozi wa waungwana. Hawana kisirani, wanaheshimu kila mtu. Si tulikuwa na Mwai Kibaki? Mwai Kibaki si alikuwa fire? Si alikuwa mtu mzuri? Alikuwa na madharau? Alikuwa na kierere? Si alikaa vizuri mpaka akuwa rais wetu? Mbona hakuna mtu aliambia Kibaki one term? Kwa sababu alikuwa mtu mzuri. Neguo kana teguo. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta, mtu muungwana, akakuwa rais wetu. Ama namna gani jameni? Kuna mtu alimwambia one term? Mbona unakuja hapa kuniita mfanyikazi? Kwenda ukiendanga my friend. Enda ukiendanga my friend. Na uwezani na mimi. Wewe uwezani na mimi. You are a small man. Mimi nimepigana na Ocampo ICC. Tukamwangusha. Ocampo alikuwa anataka kufunga Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nikapigana na yeye, nikarudisha Uhuru Kenyatta, nikarudisha William Ruto, wote wakakuwa marais wa nchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna uongo nimesema mahali? Iko uongo nimesema? Mliliona ICC kule Hague, nilileta Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa nne, nilileta William Ruto akakuwa rais wa tano. Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende. Wamuthende si Wamuthende. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Bas, kwa hivyo andu akevwe Mtu asikuje hapa, mtu akikuja kuombea Mheshimiwa Karish kura, akuje tu auze sera ya Karish. Si mimi nimewaambia sera ya Wamuthende? Sera ya kwanza, basari. Anasema kila mtoto apate basari. Wamuthende ametuambia, nimemsikiza, ya kwamba ataanzisha special bursary fund. Wamuthende ni fire si fire. Wamuthende ni noma si noma. Si huyu mtu amejiongelesha na kuna watu wanamtukana hapa. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Hey, ametuambia atahakikisha hakuna mtoto wa Mbeere North amekosa karo, atatafuta pesa, na amesema hata pesa ya CDF isipotosha, ako na mbinu ya kutafuta marafiki wamuongezee hiyo pesa, ndio kila mtoto wa Mbeere asome, ndio tuokoe hii dunia yetu kutoka kwa umaskini. Ni Wamuthende si Wamuthende? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Wacha nione wale nasema leo Wamuthende, leo Wamuthende, leo Wamuthende. Mimi nasema hivi, ametuambia ile barabara ambazo Ruku alikuwa ametafuta na zile bado hazijatafutwa, kazi yake kutoka next week ni kufuatilia. Stima atafuatilia, maji atafuatilia. Sio ni sera yake? Wale ambao wanauza rafiki yangu Mheshimiwa Karish wakuje nao watuambie sera ya Mheshimiwa Karish, sio kuleta kisirani na matusi. Kana nata ndo bukuga ndo makevwe neguo kana teguo, siwe ni mashindano ya sera. Namba 2, ukuje kwa njia ya amani. Wacha kuleta kisirani. Nimesikia kuna watu wanapiga piga wananchi hapa ati kuwalazimisha wapige kura. Tangu siku gani siasa ikawa ni adui, ni wadui? Si ni mashindano? Si hao wote ni watoto wetu? Si Leonard ni mtoto wetu? Si Karish ni mtoto wetu? Baada ya Thursday, si Leonard anaenda bunge? Si hata Karish atabaki akiwa mtoto wetu? Kwa nini unaleta kisirani hapa wewe mtu ya wa mitego? Wewe mtu ya mitego, wacha kuleta kisirani hapa. Sisi tunaishi hapa kwa amani, na hata baada ya kura hii tutabaki tukiwa familia moja, tukiwa community moja. Mwenye amepata akuwe kiongozi wetu, mwenye hajapata tutamsaidia. Kazi ni mingi. Mimi ni deputy president, nitatafutia hawa wote viti vya ku... Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si huyu Njagagua alikuwa mbunge? Si saa hii asimami? Si unajua Njagagua sasa anaunga mkono Wamuthende? Njagagua saa hii wakati tunaongea saa hii ni special advisor wa president pale State House. Ni mkubwa si mkubwa? Ni mkubwa si mkubwa? So hawa kina wengine hawa, msidanganywe muharibu maurafiki na majirani zenu. After Thursday mkuje kwangu, nitawasaidia kwa sababu mimi bado ni ndugu yenu, mimi bado ni kiongozi wenu. Tuendelee tusiendelee? Natia kana makibo muriugata. Tuendelee namna hiyo. Nige kuruguru kuu. Nige kuguru kuu. Nige kuguru kuu. Kwa hivyo wewe mtu ya mitego, wacha kutuletea kisirani hapa. Usipiganisha hawa wananchi. Baada ya Alhamisi, hawa wananchi watakuwa majirani, ndugu na dada, jamii moja. Na kura ni haki ya mtu. Uwezi nunua, uwezi mlazimisha. Mtu atapigia ule mtu anaona ako na maono mazuri ya kumsaidia na kusaidia watoto wake. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo wale watu wako na vita, nyinyi muwache, my friend. And we will make sure there is enough security on Thursday next week so that every member of this community can wake up, go and vote for their preferred candidate and go back home. Kuna mtu atatishwa hapa ati umeleta watu hapa na majembe na vijiti hapa kusumbua. Unasumbua nani? Kama ni kupimana ubabe wa nguvu, nyinyi mujaribu kupigana na serikali Tuone nani ako na ubabe wa nguvu. If it is a contest of the strength of arms, wacha nione nyinyi mkuja hiyo na majembe, na sisi kama serikali tutalinda amani na tutalinda wananchi wasipate kudhulumiwa na mtu yeyote. Niseme nisiseme? Si umejua mimi nimekuwa waziri wa usalama? Si uliona vile nilikuwa nafuatilia hao watu wa Al-Shabaab na hiyo hao mabandits. So we have nothing to fear. Watu ya Mbeere North, hao watu wanatisha hapa, watu ni watu kidogo. Na mimi nataka kusema kama Daudi kwa Biblia, huyu Goliathi mnaoona leo, Alhamisi ijayo huyu Goliathi nitamwangusha. Niseme nisiseme? Nyinyi mnajua Goliathi? Si huyu Goliathi anatutisha hapa? Anatuambia watu ya Mbeere ni watu kidogo. Ati yeye ndiye anatoka mahali kuna kura mingi. Ati kura ya pande ni kura kidogo. Ati sisi ni watu wadogo. Ati sisi hatuna nguvu. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, mimi nakuambia hivi, saa zako zimeisha. Mene mene tekele upasin. Your time is up. Funga virago urudi nyumbani. There is a new sheriff in town. Na sisi ndio watu wa kusema siku hii, sio wewe. Wewe ulipewa kirauni au kutusaidia nayo. Ulipewa kirauni hatukuona matunda yake. Kirauni kireya wage kiongo kia wande nevati. Seme nisiseme? Niseme nisiseme? Kirauni kireya wa kereva. Kirauni kireya wa kereva. Kia wande. Kia wande. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bas, kwa hivyo wewe Goliathi mpaka Thursday. Mene mene tekel uparsin. Wa ufalme wako umeangaliwa na umeonekana ni dhaifu. Enda ukiendanga. Wametego home, wametego, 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 wametego. Wacha nione wala nasema wametego, wametego, kwenda kwenda kabisa. Bana tisha sisi. Unatisha sisi kama nani? Hati huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mimi nakaa kama mfanyikazi. I am the deputy president of Kenya, my friend. By right, I am the deputy president. Na hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumuona Kevwe wakati wa campaign ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa, who are you?